Leo tutagusa tunda moja tu, tunda la upendo. Hebu sema tunda la upendo. Hebu sema tena tunda la upendo. Tunda hili ni la muhimu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, haya matunda 9 yanakaa kwako. Ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, unaozaa matunda. Na Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu sio mkame. Kama ni mti utauona una kijani alafu na matunda. Na hayo matunda yapo ya aina 9. Tunda la kwanza ni upendo. Sema amen. Hebu sema upendo. Upendo huu ninaoelezea kwa kifupi ni upendo wa agape. Upendo. Upendo. Wakati nimetulia najiandaa kwa ajili ya kuandaa tunda hili, nikaandaa kipeperushi hiki. Tunda la upendo ni zuri mno. Wote mtaona hapa, nitaweka hapa. Wote mtaona. Saidie kidogo. Niweke waone watu. Jamani, huko nyuma tunaona? Tunaona vizuri tunda la upendo hili. Likiwa kwako tunda la upendo, kanisa la Mungu linakwenda kasi kukiwa na upendo. Wakati tunaendelea, hebu mmoja afungue Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hebu nisome haraka haraka kwa ajili ya kukomboa wakati. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo, hebu sema upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, hufurahia, hufurahi, samani, haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tunda la upendo ambalo ni tunda la Roho Mtakatifu na ndilo tunda la kwanza, nimeandika kwa kushuka hapa, sawa? Hii inasomekeje jamani? Upendo. Sasa upendo, mmoja ashike maiki au ananisomea. Upendo, ile u ya kwanza ile, uone upendo ulivyo wa muhimu. Tunda hili ni la muhimu sana. Upendo, ile u hii hapa, maana yake ushinde ubaya kwa wema. Ile herufi ya kwanza, ushinde ubaya kwa wema. Kama unaandika andika hivi hivi. 12:21, naomba some.
Warumi 12:21, usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Hebu mwambie jirani yako, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Maana yake sisi tukiwa tumeokoka, mtu yoyote aliyeokoka duniani kote, aliyejazwa Roho Mtakatifu, hatuna ugomvi na mtu. Narudia tena, hatuna ugomvi na mtu. Hata kama jirani yako amesogea kwenye mpaka wako, ushinde ubaya kwa wema. Sema amina. Hata kama umenyang'anywa kitu kwa ajili ya Bwana, ushinde ubaya kwa Sasa basi, hebu sema sasa basi. Kama hauna tunda hili utaweza? Jirani yako amesogea kwenye mpaka wako, si utafunga ile nani kwamba utanitambua, unanionea kila wakati na kuonaga siku zote. Usifikiri kuokoka ni ujinga. Nitakutwangua, nitakutandika. Niliwahi kutana na mtu mmoja siku za zamani hizo, hapo bomba ya kijiji kulikuwa maji hamna hapa Monduli, afadhali sasa hivi. Sasa mama mmoja akaenda kuchota hapo, mimi niko hapo wakati tunaabudia pale, wakaanza, nikashangaa, akaanza mzozo, mimi, hey, ndoo yangu ilikuwa mbele. Alafu alikuwa ni mpendwa huyo, ndio mshirika wangu wa kwanza kipindi hicho. Nikashangaa sema, hivi unafikiri wewe unanichezea mimi? Akafunga kanga yake hapo. Sasa shetani alivyo mbaya, ukifanya vituko wewe uliokoka, watasema mlokole, mlokole, mlokole huyo. Najua watu walipiga ndoo yake tena akaipiga kule. Akasema wewe, wewe. Wakasema wewe mlokole, mlokole, mlokole. Ikasogea akafanya. Amekasirika. Sasa ukiwa na Roho Mtakatifu, wakikupita hapo ulikuwa kwenye foleni, unasema mubarikiwe. Kuna mtu anasema mchungaji wewe. Haleluya! Hebu sema ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Sema amen. Na maandiko yote haya yapo. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Utaonekana kama unachelewa kama vile mshamba, kumbe Bwana anasema huyu ni mali yangu. Usilipe ubaya kwa ubaya. Mtu akija na hasira, akifika kwako hasira yake ishuke, alafu aanze kufurahi. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Sema amen. Sema amen. Akaja yule binti akasema, baba nisamehe, leo nilitaka kupigana, nisamehe. Akasema omba msamaha kwa Mungu, naomba niombee toba. Walitaka kupigana kwenye bomba huko, kwenye maji huko. Jamani, haya yapo hayapo? Sasa tunda la upendo likiwepo, unaushinda ubaya kwa wema. Kwa hiyo hata kwenye ndoa hakuna migogoro. Mwenzako amekuja juu, unaushinda ubaya kwa wema. Mwenzako umekuta amepanda juu, wewe unatafuta jibu, jawabu la upole ugeuza nini? Hasira. Sasa mwenzako amepanda yuko juu na unasema wewe wewe. Hey. Mwingine hey, hao wanandoa niseme nisiseme? Alisema wewe wewe wewe, usinione hivi, nina kwetu, pumbavu. Unamtukana mume wako, unasema hey, hey. Hapo moto utazima wote. Ni ilikuwa vurugu, ilikuwa nini? Lakini unaoneje mmoja angeshuka? Ushinde, hebu sema ushinde ubaya kwa wema. Jawabu la upole hugeuza nini? Hasira. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Jawabu la upole hugeuza nini? Kama mtu alikuja na hasira, wewe kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu, oh, anakuja mtu amekasirika, anakuta wewe unasema, oh, Mungu wangu, Mungu wangu, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Ile hasira inashuka. Sema amen. Alafu EP si tunaiona? Pendo lako lisiwe na nini? Na unafiki. Mwambie jirani yako, pendo lako lisiwe na unafiki. Hilo ni tunda la nini jamani? Tunda la Roho Mtakatifu. Hebu sema tunda la Roho Mtakatifu. Namba 2, pendo lako. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie pendo lako hakikisha halina unafiki.
Halina unafiki.
Endelea tena, sema pendo lako hakikisha Halina unafiki. Kama uko kwenye ndoa, pendo lako hakikisha halina unafiki. Kama uko kwenye familia, uko kwa baba na mama, pendo lako halina unafiki. Acha unafiki. Sema amina, amina, amina. Tunauelewa unafiki? Wangapi wanaelewa unafiki? Mama Neema njoo. Enenda katika roho. Haleluya. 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 Hebu sema U P E, enenda katika roho. Wagalatia 5:16 tumeshasoma. Enendeni kwa, hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema, hebu sema basi nasema enendeni kwa roho. Mshike jirani yako, hebu sema katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo rohoni, tukiwa rohoni tuko salama. Mwimbaji mmoja akasema, nionapo amani kama shwari, ama niona hapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni. Oh, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Paza sauti, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni. Uliokoka lazima uwe salama rohoni. Mtu asikuhukumu kwa lolote. Hata Yesu alisema, semeni sasa, shuhudieni, ikiwa hamuamini haya, hamniamini kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ziamini ni kazi. Ndio zile karama za nguvu, ziamini ni kazi. Viwete wanatembea. Siku moja Yohana akakamatwa akapelekwa gerezani. Yohana Mbatizaji ambaye alimtangulia Yesu kuisafisha njia, aliposikia habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, matendo makuu na ishara zinazotendeka, akawaza ubinadamu. Unajua ukiwa mwilini utawaza ya mwilini. Akasema, huyu Yesu ni yeye kweli ninayemsikia au ni mwingine? Unajua mwili ulifika mahali akawaza, huyu Yesu angekuja kuniona huku gerezani. Lakini Biblia inasema akawatuma wanafunzi wake, kamuulize ni yeye au tumtazamie mwingine. Yohana anawatuma wafuasi wake wakamuulize Yesu, ni wewe Kristo Yesu mwana wa Mungu au tumtazamie mwingine? Walipofika kwa mzee wa siku, Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wakakuta anaendelea na kazi. Haleluya, haleluya. Wakamwambia, Yohana ametutuma, ni wewe au tumtazamie mwingine? Yesu akasema, kamwambie Yohana mambo mnayoyaona, viwete wanatembea, vipofu wanaona, heri asiyekuwa na nini na mashaka na mimi. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe na mashaka na Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili tufaulu.
Ilianza na upendo. Enenda katika roho. Enenda katika roho. Tatua mambo kwa rohoni, usitatue kimwili. Omba katika roho. Hubiri katika Roho Mtakatifu. Imba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ujazwe Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, hata kusema kwako kutakujulisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Hata majaribu yangeinuka kama mlima Kilimanjaro, bado utajua Yesu ni Bwana. Hata watu wangekung'ang'a wasiotakia mema Injili, bado wataona wema wa Mungu katika maisha yako. Sema amen. Jamani, mimi ninavyoelewa, bila Roho Mtakatifu kanisa la wokovu lisingekuwepo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kile kinachofanya tuendelee kuwepo na kumgoja Yesu ni Roho Mtakatifu. Sema amina. Kanisa la kweli mahali popote duniani huwa halipendwi na ulimwengu. Na kinacholeta kudhihirisha uwezo wa Mungu ni zile nguvu tulizojifunza, zile karama tisa. Mungu anapoachilia uponyaji, anapoachilia nguvu, anapoachilia matendo ya miujiza, hata wale ambao walikuwa hawaamini wanaanza kuamini, hawa kweli wanaye Kristo. Amen. Eni, hebu sema eni, nena mema kwa wengine. Hebu sema nena mema kwa wengine. Sema tena, nena mema kwa wengine. Hebu sasa dakika moja mnenee mema jirani yako aliye karibu naye, mwambie Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu akupe afya njema. Wewe ni mbarikiwa, hauko upande wa laana, umebarikiwa. Mungu akubariki. Unataka Bwana kufanyie nini mwaka huu? Hebu muulize, mwambie unataka Bwana kufanyie nini mwaka huu? Nataka nikuombee baraka kwa Mungu. Hebu dakika moja muombee jirani yako, muombee. Nena mema kwa wengine. Fumba macho yako, omba kabisa, muombee. Mshike mkono jirani yako kwa dakika chache. Asante Yesu kwa kuwa ni mwema. Na nena baraka kwa watu wako. Na nena ushindi kwa watu wako. Na nena kuinuliwa kwa watu wako. Katika jina la Yesu, magonjwa yaondoke kwao. Hata aliye karibu na Lucia, mshike mkono Lucia, muombe. Baba, katika jina la Yesu tunatamka uponyaji juu ya Lucia, uponyaji wa kudumu, magonjwa yakaondoke mwilini mwake. Mwaka huu akarudi kazini kwenye kituo cha kazi. Roho ya mauti iliyopangwa ikaondoke. Roho ya kuzimu ya shetani haina mamlaka. Nguvu yoyote ya mauti haina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Hebu sema nena mema kwa wengine. Hebu soma sasa Wafilipi 2, Wafilipi 2:3.
Wafilipi 2:3 Biblia inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Kila mtu amhesabu mwenzie. Hebu tuseme kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Yaani katika maisha yako fanya hivi. Hili tunda, hili ni tunda tumelichambua kidogo. Tutaendelea kulichambua hili tunda hili. Amen. Amen. Linamezeka halimezeki? Tunda la nini? La upendo, tunda la Roho la upendo. Hebu sema tunda la Roho la upendo. Sasa mpaka tumalize 9, matunda na vionjo vyake ni shughuli kweli kweli, tunahitaji Kristo. Sawa? Sasa hapa unaponena mema kwa mwenzako, Bwana anarudisha. Kuna kitu kinaitwa return. Sawa? Bwana anafanya nini? Anarudisha kwako. Anarudisha nini? Unapoombea, unachukua muda mrefu kumwombea Ndugu yako ambaye ana tatizo, sio kujiombea mwenyewe. Unajua wengine akianza maombi anasema, Baba, katika jina la Yesu, toka shetani. Katika jina la Yesu Bwana niponye, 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 nilinde shamba langu Bwana, shamba langu, shamba langu lizae katika jina la Yesu. Mianzi, mianzi ile ya kule, miti, miti, miti yangu Baba, katika jina la Yesu. Nyumba yangu nijenge katika jina la Yesu. Shetani toka. Jamani, hujawahi sikia maombi ya mtu anaomba anajiombea mpaka dakika ya mwisho, alafu anasema amen. Hajaombea mtu hata huyu. Sasa tuite ni unafiki, ni ubinafsi eti? Maombi ya nini? Hebu sema ha, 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 ha. Ombea wengine ili na wewe uombewe. Sema amina. Weka akiba, ombea. Ombea. Unaweza ukaombea ukasema, Baba, katika jina la Yesu naiweka kazi ya ujenzi inayoendelea pale Getsemani. Ee Mungu uliye hai, naweka mbele zako yule mama nimemwona ana huzuni katika ulimwengu wa roho. Muinue Bwana, inua viwango vyake vya kiroho. Ee Mungu, ee Mungu, mwanakwaya mwenzangu bado hajapata sare. Ee Mungu, kamfanikishe. Ee Mungu, kamfanikishe. Alafu mwishoni unasema, Bwana nikumbuke na mimi. Amina. Atakukumbuka akukumbuki? Hebu sema nena mema kwa wengine, acha kusengenya, usinene mabaya kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niseme nisiseme? Nena mema. Mabaya na madhaifu weka kapuni huko, weka huko. Umemwona mwenzako ana kaudhaifu fulani, unakashikilia hako hako. Unakashikilia unasema, ah, namjuaga. Wewe nena mema kwa wengine, sema amina. Mwambie wewe ni mtu bora, wewe ni wa thamani, Mungu akubariki. Haleluya. Kwanza kila mmoja aliyepo hapa ni wa thamani. Kwani kuna mahali tuliitana jamani? Si ni Bwana ametuita? Huyo uliye karibu naye ni wa thamani. Haleluya. Mnenee mema. Kule nyumbani nena mema. Hata kama mume wako hajaokoka, mke wako hajaokoka, nena mema kwake. Sema huyu ni mtu wa Mungu mkuu sana. Nilimpenda mama mmoja. Niseme nisiseme jamani? Naenda kumalizia. Sio muda mrefu. Nilimpenda mama mmoja. Akasema hivi, mume wangu nakupenda. Kwani hilo swala, hilo neno lina gharama gani? Kumwambia mume wangu nakupenda. Mume huyu alikuwa mkorofi. Anakuja amelewa, yuko chakari, mara nyingine anajitapikia. Alafu yule mama anazoa matapishi, anasema mume wangu nakupenda. Kabla ya yote tumshukuru Mungu, umefika salama. Mungu amekulinda na manyang'au. Kule kwetu kuna mito mingi, mito mingi. Kwa hiyo kuna daraja wanaweka mara nyingine daraja mbili. Mtu akilewa, usifikiri mtu aliyelewa hana akili kabisa. Hebu sema nazo. Kule kwetu nilishuhudia wanakuwa na akili, sio kwamba hawana. Akawa anaimba. Alipofika kwenye daraja akanyamaza. Huyo hana akili. Akatambaa, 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 yuko kimya. Alipofika ng'ambo ni ye, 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 ye. Sasa akifika nyumbani, we mama fulani fungua. Mama yule akasema, oh, mtumishi wa Mungu, umerudi salama. Mama huyo ameokoka. Ni WWI. Hebu sema WWI. Jeshi kubwa. Haleluya. Uwe jeshi kubwa nyumbani kweli kweli. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba yule amefika akasema, tuombe kwanza nimshukuru Mungu alafu nikuandalie maji ukaoge. Siogi. Baba, katika jina la Yesu umemwepusha mume wangu mzuri. Nani hapendi kuitwa mzuri? Nani? Hebu sema nani? Dunia hii nani hapendi kuitwa mzuri?
Ukitaka kumkwaza mtu, hata jirani yako mwambie, sasa sura yako mbaya. Nani hapendi kuitwa mzuri jamani? Mimi nilikuwa na ndugu mmoja ambaye namuona kabisa sura haijakaa vizuri, lakini anasema yani mimi nimeumbika. Anajihami, wasije wakamwambia mbaya. Lakini wewe sio mbaya. Sema amina. Sema amina. Yule mama akiomba, yule baba yani anatenda mema, anamsemea maneno mazuri. Mbona yule baba aliokoka? Mbona aliokoka? Nikaenda kuhubiri kwenye kijiji hicho kinaitwa Oldadai. Nikashangaa yule baba ni katibu wa kanisa ambaye alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi na mama alivumilia. Mama ananishuhudia. Huu ushuhuda ni ana kwa ana kati ya wanandoa wawili. Mama ananishuhudia, anasema huyu baba siku amekuja amesema nimeokoka, ilikuwa usiku. Ananiambia nimeokoka. Anasema nimeokoka. Yule mama anamwambia, yule baba amerudi usiku anasema, mama leo nimeokoka. Amelewa, amepitia kwenye mkesha, akakutana na Yesu. Akasema leo nimeokoka. Akafikiri utani. Asubuhi anashangaa hajawahi kwenda kukata majani ya ng'ombe. Baba kaenda kukata majani ya ng'ombe. Alafu akaingia pale akaanza kumsaidia mama. Unajua wokovu ni mzuri. Alafu akaanza kwenda kwenye banda la ng'ombe kulisha. Kazi hiyo ilikuwa ya mama. Yule baba mama akaanza, baba fulani, leo vipi upo? Akasema nipo, si nilikwambia niliokoka jana. Mimi niliokoka jana. Ha, hivi nilikuwa nasema kweli, nifikiri ulevi. Nilishaokoka. Na mpaka leo ni katibu wa kanisa. Sema amina. Sema amina. Hebu sema nena mema kwa wengine. Hata kama watakuudhi wewe tafuta. Amen. Amen. D, hebu sema D. D ambayo ni da. Dumisha sana maombi. Hebu sema dumisha sana maombi. Mshike jirani yako mwambie dumisha sana maombi. Acha uvivu wa kuomba. Dumisha sana nini? Wakolosai 4:2.
Wakolosai 4:2 neno la Mungu linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani.
Dumuni sana katika nini?
Kuomba.
Kuomba. Huku mkifanya nini?
Mkikesha.
Mkikesha. Kukesha maana yake ni mwendelezo. Maombi hayana likizo. Maombi hayana kwamba nimechoka. Maombi ni sawa na mtu kupumua. Sema amen. Hebu kila mmoja fanya hivi. Ziba pumzi yako, ziba pua. Kwa dakika moja utaona hali ya hewa inabadilika. Kweli si kweli? Mwambie jirani, ukiacha kuomba umeziba upumuaji. Ukiacha kuomba tayari utapata shida. Kwa hiyo dumu katika kufanya nini? Kuomba. Tumalizie ya mwisho ambayo ndio tunamalizia sasa. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, ongozwa na Roho Mtakatifu. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14.
Warumi 8:14 nitasoma. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hebu tuseme kwa sauti, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Muulize jirani yako, unaongozwa na Roho au mwili? Amekujibu nini jamani? Yaani usiogope kama ni mwili leo ujazwe.